Joel Nanauka has conducted impactful training for various institutions like Graça Machel Trust, Leadership Capital Market Authority, Tanzania Media Foundation, Think Tank. But also in 2018, he was recognized as an outstanding mentor for the BFC based in Casablanca, Morocco, after his provision of one-year mentorship for Young African Entrepreneurship Award that provides USD 1 million for the winners. Joel is one of the young chosen leaders who shared experience in 2018 in East Africa Young Leaders Forum in the area of entrepreneurship and self-development. Joel is trained in business management in the University of Dar es Salaam, leadership in Kabarak University, Kenya. Joel has also worked in different places like UNESCO and other development fund agencies. But kikubwa, Joel was recognized by the International Youth Leadership Forum as the best global youth leader in Taiwan 2012, and he led African Success Academy with their official base in Dar es Salaam, Tanzania. He is also been awarded several outstanding corporate awards, academic awards, including being best national. Alikuwa ni mwanafunzi bora NECTA.
Form 4 na alikuwa form 4 na alikuwa na A9 na B hii.
Form 4. Lakini hakuishia tu hakuishia tu hapo kwenye level, lakini CFR ambao ni Center of Foreign Relations and many other Center of Foreign Relations, nasikia alitoka na GPA ya 5.
Piga makofi ese. Hakuishia hapo. Ehe.
He inspired a lot, yo.
Hiyo alikuwa anasoma postgraduate ya economic diplomacy.
Yes, and I'd like you to mentor. I'm going there after my.
Yeah, okay. Karibu sana Joel Nanauka.
Yes.
Piga makofi kwa ajili yake anapokuja on the stage. Ongeza tena makofi kwa ajili ya appreciation ya mtu mkubwa sana ambaye tunaye siku ya leo.
Habari za jioni jamani. Kwanza ni shukuru sana uongozi wa wanafunzi ambao wametukaribisha hapa na niwapongeze sana, mnafanya kitu kikubwa sana. Vyuo vingi hawafanyi kitu ambacho kinafanyika hapa, lakini kwa namna kipekee pia nitambue uwepo wa mgeni rasmi kaka yangu Atson Kamoga na uongozi mzima wa chuo, maprofesa wote mlioko hapa wa chuo na kila mmoja speakers, niwashukuru sana. Sasa nilikuwa najaribu kubadilishana mawazo na Luvanda pale kwamba tugawane dakika ngapi ngapi, kwa sababu saa 1 tunatakiwa tuwe tunaondoka ili tuweze kuwahi ndege kurudi Dar es Salaam kwa ajili ya kesho. Kwa hiyo tumekubaliana angalau dakika 15 hivi tuzungumze. Kwa hiyo kwa sababu dakika 15 sitaweza kufundisha sana, lakini nataka ni kuinspire ili uwe mtu mkubwa kwenye maisha yako, kwa sababu hakuna mtu duniani ameumbwa kuja kuwa mtu mdogo. Hakuna. Kila mtu aliyezaliwa, there is a seed of greatness in you. Kuna mtu mmoja alisoma habari zake anaitwa Anton Burgess. Anton Burgess alikuwa na ndoto ya kuwa mwandishi wa vitabu, na kwa muda mrefu alikuwa anasema nitaandika vitabu, nitaandika vitabu. Siku moja alipokwenda hospitali akapewa majibu na daktari kwamba anaugua kansa ya ubongo. Alirudi nyumbani kwake akamwita mke wake, alikuwa na watoto wawili, akamwambia mke wangu, nimepata taarifa kwamba anaugua na nimepewa muda wa miezi 6 tu ya kuishi. Nikimaliza miezi 6 madaktari wamesema nitafariki. Kwa hiyo kwa sababu muda mrefu nimekuwa nikiahirisha kuishi ndoto yangu, sasa hizi natamani sana nianze kuishi ndoto yangu ambayo nimekuwa nikiahirisha kwa muda mrefu sana. Kwa sababu kuanzia leo nitajifungia ndani, utakuwa unanipa chakula, sitafanya kitu kingine chochote. Kazi yangu itakuwa ni kuandika vitabu mpaka pale nitakapokufa. Kwa hiyo mwezi wa kwanza akafanikiwa kuandika kitabu cha kwanza. Alipopeleka sokoni kikawa New York best selling book. Mwezi wa pili akaandika kitabu cha pili. Alipopeleka sokoni kikauza zaidi ya kopi milioni 1. Mpaka amemaliza mwezi wa sita akawa ameandika zaidi ya vitabu vitano ambavyo vimeuzwa zaidi ya kopi milioni 1. Na ghafla akawa milionea. Lakini muda wake wa kuishi ulikuwa umekwisha fika. Lakini akawa kusubiria kuishi, akukufa, akasubiri, akawaita mke wake, akawaita watoto wake, akamwambia sasa nikiondoka duniani mna muda wa kuendelea kuenjoy matunda ya kazi ambayo nimefanya, kwa sababu vitabu vitaendelea kuuzwa, mtapata royalty ya vitabu na mtaishi maisha mazuri. Wakaongea na akawa tayari kufariki. Lakini ulipofika mwezi wa saba Anton Burgess akufa. Ukafika mwezi wa nane hakufariki. Mwezi wa tisa hakufariki. Unajua ukiambiwa utakufa afu haufi unasema what's wrong with me? Ikabidi aende hospitali kwenda kuuliza daktari kwamba pengine kuna kitu kimetokea sikifahamu. Alivyoenda akapimwa na daktari kila kitu, alipeleka majibu yake ya kwanza, alipoangalia huyo angalia anaendelea namna gani, daktari akaanza kumshangaa akamwambia, mbona huumwi chochote? Akasema hapana, niliambiwa naumwa Kansa tena ya ubongo, na aliambiwa na muda wa miezi 6 wa kuishi kisha nitakufa. Walipompima kwa mara ya pili wakamwambia haugui chochote. Wakaanza kufuatilia record. Walipofuatilia record wakaja kugundua tarehe ile ambayo alikwenda yeye kulikuwa kuna Anton Bubes wawili. Walikuwa wanatofautiana herufi za katikati. Mmoja Anton H Bubes, mwingine Anton E Bubes. Kwa hiyo majibu yalitofautiana, waliyatofautisha. Swali la msingi ambalo niliposoma story nilijiuliza, kama asingeambiwa anakufa, ni lini angeishi ndoto yake? Ni lini angeandika kitabu? Ni lini angefanya mambo makubwa? Ndio maana nakumbuka maneno ya Dr. Myles Munroe the late, alisema sehemu tajiri kabisa duniani sio katika machimbo ya almasi, sio katika machimbo ya mafuta, sio katika machimbo ya dhahabu. Sehemu tajiri duniani ni kwenye makaburi, kwa sababu kule wamekwenda watu ambao walikuwa wanatakiwa wawe waajiri, lakini wamekufa wakiwa waajiriwa. Kuna watu walikuwa wanatakiwa mamilionea, lakini wamekufa wakiwa maskini. Kuna watu ambao dunia ilikuwa inasubiri mziki wao usikie, lakini wamekufa wakati hajulikani na mtu yote. Niko hapa kukuambia, don't add wealth to the grave. When you go to the grave, you must be proud that I've lived my dream and I've done everything I could. Sasa, there is one thing I want to advise you. Kitu kimoja tu kwa leo. Na naamini kitu hicho kimoja kitakusaidia kwa sababu mimi binafsi kimenisaidia kwenye maisha yangu. Unahitaji vitu vingi, lakini cha kwanza kabisa unachokihitaji kwenye maisha yako is to be a person who is having a vision of his life. Kuwa na maono juu ya maisha yako. Some of you, you have dreams. Na mtu akisikia dream akasema, mimi nitafanyaje? Sina kitu. Nitaanzia wapi? No, no, start right where you are. Don't leave your dream. Achana na excuse. Achana kila siku kusema, if you find excuse, you will see them. They are everywhere. People who get to the top, they are not people who give excuse. They are people who pursue their dreams with all that they have. Ladies and gentlemen, see you at the top.
I say, ongeza makofi, ongeza makofi. Bado haitoshi, unaweza kuongeza tena makofi. Makofi kwa ajili ya kumpongeza mwalimu wetu wa life coach Nanauka. Asante sana, asante sana, asante sana. Makofi tena.